Naitwa CPA Jamal Kassim Ali, ni waziri katika Ofisi ya Rais Ikulu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nichukue nafasi hii kushukuru kwa Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi kwa kuja kuzungumza na mimi kuhusu miaka 50 tokea bodi yetu ya uhasibu na ukaguzi ilivyoanzishwa kwake. Kusema la ukweli, miaka 50 ni miaka mingi, ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo tunaweza kusema taasisi yetu hii imekuwa kutokea uchanga na sasa ni taasisi kubwa yenye kueleweka na yenye kufanya kazi kubwa kabisa ambazo zina mchango mkubwa katika taifa letu. Na kwa takriban katika kipindi chote hichi cha miaka 50, taaluma ya uhasibu na ukaguzi imekuwa kutoka katika miongoni mwa tasnia ambazo zinaeleweka na zenye kuleta mchango mkubwa kabisa katika uchumi, kijamii na katika nyanja zingine mbalimbali katika nchi yetu. Labda nianze kugusia tu kwa upande wa Zanzibar. Toka taasisi yetu ianzishwe, imeweza kuwa na mchango wa moja kwa moja kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa haina chombo chochote ambacho kinasimamia masuala ya ukaguzi na uhasibu. Kwa hiyo katika kipindi chote hichi tokea taasisi hii kuanzishwa, imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara ambayo inasimamia masuala ya fedha wakati wote katika kuandaa miongozo, mitaala na masuala mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya uhasibu na ukaguzi. Na kwa kutolea mifano tu, katika mifano mingi nitapenda kuisema michache, pale ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipokuwa inataka kuanzisha chuo cha masuala ya utawala wa fedha, basi taasisi yetu ya Uhasibu wa Taifa iliweza kushirikiana na Wizara ya Fedha kwa wakati huo katika kuandaa mitaala na miongozo mbalimbali ili kuandaa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla ambao walipenda kusoma fani hii ya uhasibu. Kwa hiyo huo ni mchango mmoja, lakini michango iko mbalimbali katika kuandaa masuala mbalimbali yanayohusu manyo za uhasibu za serikali ambazo zilikuwa zinatumika katika nyakati mbalimbali, kwenye ukaguzi, hali kadhalika ukaguzi wa ndani. Tulipokuwa tunaanzisha kitengo cha ukaguzi wa ndani cha serikali, basi ofisi yetu ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi ilishiriki kikamilifu. Lakini mbali ya hivyo, pia imekuwa msaada mkubwa sana katika kutoa miongozo ya kitaaluma katika ofisi yetu ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa serikali moja kwa moja katika kipindi chote hichi cha tokea taasisi yetu hii ianzishwe, basi imeweza kufanya kazi kwa karibu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Fedha katika kuandaa miongozo na mambo mbalimbali ambayo yanahusu taaluma hii ya uhasibu na ukaguzi. Sambamba na hayo, iliweza kutoa fursa ya vijana ambao waliweza kubahatika kumaliza, ambao walipenda kujiunga au kujiunga na taaluma hii ya uhasibu kufanya mitihani yao Zanzibar. Takriban miaka 30 ofisi yetu ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi imeanzisha kituo chake cha mitihani pale Zanzibar. Na mie naozungumza pia nilikuwa miongoni mwa watu enzi hizo, nilibahatika pia kutahiniwa kupitia kituo cha Zanzibar na hatimaye nilifanikiwa ku graduate katika nafasi ya juu, yani kupata CPA kupitia Zanzibar. Kwa hiyo kwa mchango huu uliweza kuleta taaluma hii karibu kwa wananchi wa Zanzibar, ambao ilikuwa ni fursa muhimu sana kwao, sababu iliwapa urahisi wa masomo yale ya review kufanyika pale pale Zanzibar na mitihani kutahiniwa pale pale Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kwao ni jambo la urahisi na iliwapunguzia usumbufu wa hapa na pale. Lakini sambamba na hayo, ukiangalia mchango sasa wa jumla katika masuala ya uchumi na kwa upande wa Zanzibar Tulianza na nakumbuka hatukuwa na taasisi za ukaguzi, yani hizi private audit firms ambazo zilikuwa registered au ziliweza kupata ithibati kupitia taasisi yetu ya uhasibu na ukaguzi. Lakini taasisi yetu hii ilikuja ikafanya hamasa kwa watu ambao kipindi hicho walikuwa tayari wamefikia vigezo vile, kwa kuwashajiisha waanzishe taasisi hizi. Na bahati nzuri kwa umri wangu mimi enzi hizo na mimi ndo naanza, tulikuwa na taasisi moja tu ambayo iliweza kupata ithibati na ya taasisi yetu ya NBAA. Lakini leo hii ukiangalia tuna taasisi zaidi ya 4 ambazo zote zilianzishwa pale Zanzibar, zote leo hii zimepata ithibati kama ni taasisi ambazo zinaweza kufanya shughuli za ukaguzi na uhasibu. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango ambao umeweza kutoa kwa upande wa Zanzibar, hususan katika sekta binafsi. Tunajua taarifa hizi za uhasibu na ukaguzi zina mchango mkubwa sana katika ukuaji wa sekta binafsi na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo sekta yetu binafsi iliweza kupata wahasibu wazuri na wakaguzi wazuri katika kuandaa taarifa za hesabu hizi ambazo wamiliki wake kwa namna moja au nyingine walikuwa wanatarajia hizo taarifa ziwasaidie kuwaeleza uhalisia na hali halisi ya biashara zao, lakini wadau wengine mbalimbali ikiwemo serikali kupata kodi zake stahiki kutoka kwenye taarifa hizi, na taasisi za kifedha yani benki na kadhalika, nao walikuwa wanatarajia makubwa, wanatumia taarifa hizi katika masuala mbalimbali ya kutoa mikopo na kadhalika. Kwa hiyo unaona kabisa mchango wa taasisi hii ya NBAA kwa uchumi wa nchi yetu kwamba ina mchango mkubwa sana ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza utulivu wa sekta hii ya kifedha, lakini pia na ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo nikigusia tu mambo ambayo yamefanyika ni mengi. NBAA kusema la ukweli ni taasisi muhimu, na hii ni tasnia muhimu kabisa kwa sekta nzima ya fedha, lakini na uchumi wetu. Lakini kuna mambo ambayo ningependa tu niyazungumze hususan katika nyakati hizi ambazo dunia imekabiliwa na ukuaji mkubwa sana wa masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kama taasisi ya uhasibu na ukaguzi tumekuwa tukijitahidi kwenda sambamba na transformation hizi zinazotokea za ICT. Kwa hiyo nizidi kuwaomba tu bodi yetu ya uhasibu na ukaguzi kuhakikisha, manake teknolojia ya habari inaenda kwa kasi sana na mambo yanabadilika sana. Misingi ya uhasibu haibadiliki, lakini kuna mambo lazima sasa na sisi tuanze kufikiria, tuanze kubadilika kutokana na wakati ambao tuliokuwa nao. Tumekuwa tuna mifumo ya kuandaa taarifa hizi kupitia platform za ICT, tofauti na zamani tulikuwa tuna maleja. Leo hii unaona kabisa kuna accounting packages, kuna auditing packages hizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yameboreka. Kwa hiyo wito wangu ni zidi kuwaomba tu tuzidi na sisi kuinvest katika research, tujenge taaluma hii ya uhasibu, lakini sambamba na kuiattach na ukuaji huu wa teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu watu wote mwisho wa siku wanaangalia taarifa za hesabu. Kwa hiyo hizi taarifa za hesabu kwa dunia leo zinaandaliwa kupitia au zinahifadhiwa na kuandaliwa katika hizo njia bora za kisasa. Kwa hiyo kuna haja pia tukajitahidi na sisi wahasibu tukawa in advance na masuala haya ya teknolojia hizi za habari na mawasiliano. Lakini jambo jingine kubwa ambalo nashukuru bodi yetu ya wahasibu katika kusimamia misingi ya taaluma yetu, kusimamia nidhamu ya wahasibu na wakaguzi, na pale ambapo kulikuwa kuna matatizo mawili matatu wameweza kutoa miongozo yao. Kwa hiyo ni jambo la faraja, ni jambo la faraja katika kipindi chetu chote hichi toka taasisi yetu kuanzishwa, hatujapata tatizo kubwa la kutikisha ambalo lilihusu aidha masuala ya uhasibu au ukaguzi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uimara wa taasisi yetu umesaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao ndio wanadhamana kusimamia wahasibu, lakini wao pia ndio wanadhamana kusimamia wakaguzi. Tumeona mifano mbalimbali katika nchi mbalimbali, katika nyakati mbalimbali zilitokea taarifa aidha za wakaguzi au za wahasibu kwa namna moja au nyingine kupotosha na kupelekea athari kwa aidha taasisi husika au kwa uchumi wa nchi husika. Kwa mfano, ningependa tu kunukuu kesi ya Enron ambayo ni taasisi ilikuwa inashughulika na masuala ya nishati ya Marekani, na ndio kesi maarufu kabisa katika masuala ya ukaguzi, namna gani wakaguzi wale walishirikiana na madirectors kuficha ukweli halisi wa uendeshaji wa kampuni. Kampuni ilikuwa haiendeshi vizuri, lakini wao waliweza kutengeneza hesabu kwa namna ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya utofauti na hali halisi, lakini pale ilipobainika ilipelekea kama Marekani ijiangalie upya, jitizame mfumo wake, angalie standards walizoweka kwenye masuala haya ya ukaguzi za uhasibu. Kwa hiyo kwetu sisi tunashukuru NBAA wamekuwa makini katika kusimamia na kutoa miongozo wakati wote katika masuala ya uhasibu na ukaguzi, na kwa katika kipindi chetu chote hichi cha miaka 50 hatujawahi kupata jambo kubwa ambalo limeweza kuleta athari hasi katika sekta ya fedha au katika uchumi wetu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nahisi kama sekta hii, bodi yetu ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi ni jambo la kuipongeza kwa kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanya. Lakini mwisho kabisa, zamani tulitoka, nakumbuka tulipokuwa tunaanza masuala haya ya uhasibu, ilikuwa ni kutunza taarifa tu. Wewe mhasibu unaandaa taarifa, unazitunza basi. Lakini tukafika hizi taarifa zinatakiwa zitafsiriwe, na kama mhasibu na wewe una wajibu wa kusaidia, kwa sababu wewe ndio ulioziandaa. Kwa hiyo una wajibu wa kusaidia kuzitafsiri zile taarifa ili kusaidia wale ambao wanatakiwa wafanye maamuzi, basi wafanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo matarajio yangu kwa bodi yetu ya uhasibu na huko siku za usoni, kujenga watu imara zaidi ambao hawatoishia tu kuandaa taarifa za uhasibu na ukaguzi, lakini watakuwa wao ndio wasaidizi wakubwa katika kuzitafsiri taarifa hizi, kuwasaidia wale ambao wanatakiwa sasa wafanye maamuzi, basi kupitia taarifa hizi kuwaelewesha vizuri, kwa sababu taarifa ya kuna kuandaa sehemu moja, lakini kuna sehemu ya pili ni kuisoma ile taarifa na kuielewa na kufanya maamuzi. Kwa hiyo kazi hii bodi ya uhasibu imekuwa ikiifanya, lakini ni waombe tu tuweke mkazo mkubwa sana, yaani na hata katika kuangalia structure zetu huku kwenye mashirika na taasisi za serikali, kuona namna gani wahasibu wanashirikishwa kikamilifu katika maamuzi mbalimbali ambayo yanafanyika katika taasisi zao, kwa sababu sionekane kazi ya mhasibu tu yeye ni kuandaa tu taarifa na kwenye upande wa maamuzi sio ya kwake. Kwa hiyo ni muhimu na hawa wataalamu ambao tunawatrain kwenye kada hii kuwajengea uwezo, lakini pia kuhakikisha taasisi zetu hizi ambazo zinachukua kuwatumia ipasavyo, na kwa kufanya hivyo ndo tutajenga uimara wa taasisi hizo, lakini uimara wa taasisi hizo tutasaidia pia kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndo matarajio yangu, lakini naamini kabisa tuna wajibu wa, kwa sababu nilipozungumza awali swala la teknolojia ya habari na mawasiliano inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo kuna haja pia na sisi kuanza kufikiria mbinu mbadala ambazo zitatusaidia kuendana sambamba na ukuaji wa teknolojia hiyo. Kwa mfano, Kuna watu wengi huwa wanajiuliza, je, leo hii tuna haja ya kusubiri taarifa ya hesabu baada ya miezi mitatu baada ya mwisho wa mwaka, wakati tuna accounting package hizi ambazo taarifa zote zipo? Je, watu wanauliza kwamba kwa nini tusubiri taarifa ya hesabu baada ya miezi mitatu ya mwaka kwisha? Hiyo ndio inatakiwa iende kwa auditor, na auditor akae hapo miezi karibia 6 ndio aweze kuzalisha. Kwa hiyo taarifa ya ukaguzi wa mwisho inapatikana takriban miezi 9 tokea, kwa hiyo anasema muda mwingi. Kwa hiyo ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano itusaidie kuboresha sasa, kusema kwa vile tumekuwa kiteknolojia, taarifa zetu zipo kwenye mifumo, haitakiwi tuchukue muda mrefu kuandaa vitabu vya hesabu, haitutakiwi tuchukue tena muda mrefu kuandaa taarifa za ukaguzi. Kwa hiyo ningependa sana nitoe hiyo changamoto kwa wataalamu wetu wa Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi waangalie, kwa sababu zama zinabadilika na dunia inaenda haraka sana, na kwa kufanya hivyo ndio watatusaidia, watasaidia serikali, watasaidia mashirika na wananchi mbalimbali. Mathalan, swala la kodi. Kodi inafanyiwa hesabu kutokana na taarifa hizi za uhasibu. Kwa hiyo wataalamu wa kodi wanakokotoa kodi yao kwa mujibu wa taarifa hizi. Kwa hiyo taarifa hizi zikiwa zinachelewa kuwasilishwa, ndio maana unaweza ukakuta leo hii tunazungumza auditing za miaka 3 nyuma kwenye kodi. Kwa hiyo watu wa kodi mnaweza wakaonekana ni kwa wapi siku zote, lakini pia na hizi taarifa zenyewe hadi zinafika mezani mwao zinachukua mlolongo mrefu. Kwa hiyo hata ukiangalia masuala ya wawekezaji na ambao wanawekeza kupitia masoko ya hisa, wanawekeza kupitia namna mbalimbali, faida zao au gawio wanaotakiwa walipate wanalipata kupitia taarifa hizi za mwisho ambazo za uhasibu ambazo zitakaguliwa mwisho wa siku, unasema faida ndio hii, gawio litoke. Kwa hiyo ukichukua muda mrefu sana, miezi 8, kwa hiyo wao unajikuta wanakuja kufanya maamuzi ya kugaiwa faida baada ya miezi 8, almost mwaka wa pili tena unakaribia ukingoni. Kwa hiyo nafikiria kuna haja pia kuangalia namna ambavyo tunaweza kuendana na ukuaji wa teknolojia ya habari. Nafikiria hili ni jambo moja muhimu, lakini yako mengi, na mathalan uchumi, kwa sababu uchumi na uhasibu unaendana sambamba. Tumekuwa na maeneo mengi mapya ya kiuchumi sasa. Tulikuwa kwa mfano tuna sekta hii mpya ya mafuta na gesi. Tumeona serikali yetu imeweka mkazo katika kuhakikisha sekta hii inaendelezwa. Je, kuandaa wataalamu wetu wa uhasibu katika sekta hiyo. Kuna sekta ambayo ya kilimo ambazo serikali imewekeza fedha nyingi. Namna gani sasa tunaandaa wataalamu na miongozo mbalimbali ya kiuhasibu ambayo inahusu kilimo na vitu ambavyo huko nyuma hatukuwa navyo. Tulikuwa tunawahasibu tu kwenye makampuni, mashirika. Sasa tunataka wahasibu ataokaa shambani, ataujua asset ni nini, stock ni nini. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kutokana na uchumi wetu unavyopanuka, na sisi tuna haja kuangalia namna gani tunafikia kila sekta ya kiuchumi kwa kuifanyia stadi na kuja na miongozo ambayo ni rafiki katika mazingira yetu. Ni rafiki katika mazingira yetu kwa maana kwamba hali halisi ya shughuli hizo katika mazingira yetu na watu wetu na mahitajio ya taarifa hizi za uhasibu kwa wadau mbalimbali ikiwemo na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ningependa kuyazungumza katika miaka 50 hii tokea kuanzishwa bodi yetu ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi. Kwa hiyo ni miaka ambayo ni ya kujivunia, na mimi natumia nafasi hii kupongeza board na management ya taasisi yetu kwa kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanya.